Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Ilanga, kata ya Mlale, wilaya Ileje, mkoani Songwe, Subira Kibona, mwenye umri wa miaka 16, amefariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni kisha mwili wake kuchomwa moto na anayesadikiwa kuwa mume wake Shukrani Kamwela mwenye umri wa miaka 16 kabla ya kutupa mabaki ya mwili huo kwenye korongo. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ASP Janet Magoni akizungumzia tukio hilo amesema walipokea taarifa za tukio hilo juu ya mwanamke huyo ambaye alipotea nyumbani tangu Januari 13 mwaka huu. ASP Magoni amesema baada ya kutoonekana kwa marehemu huyo, wananchi walifanya juhudi za kumtafuta ndipo walipomkuta mwili wake ukiwa umetupwa katika korongo lililopo katika moja ya pori la mkoa huo, huku ukiwa umechomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya mgongoni na kuchoma moto. Hata hivyo, ASP Magoni amesema chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana. Jeshi la polisi linaendelea kuchunguza na tayari linamshikilia mtuhumiwa. Diwani wa kata hiyo Yotam Ndile amesema tukio hilo limetokea Januari 13 mwaka huu saa 12 asubuhi baada ya mume wa marehemu kumwambia mke wake waende kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya tumbo maarufu kama katakamba, kwani marehemu alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Aidha, akizungumza na wananchi wa tukio hilo, afisa tarafa ya Bulambwa Joyce Chale amewataka wananchi wa kijiji hicho kuwa na hofu ya Mungu, kwani jamii inapaswa kutoa elimu kwa vijana namna ya kutatua migogoro inajitokeza kwenye ndoa na si kukatishana uhai mtu ambaye ni tegemeo kwa taifa. Afisa huyo amewataka wananchi hao kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za matukio, kwani jeshi hilo linafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi kwa lengo la kutatua migogoro na mambo mbalimbali katika jamii. Aidha, amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwafanya watoto wa kike kama kitega uchumi, bali wawapeleke shule ili kuepusha ndoa za utotoni. Imeelezwa kuwa tukio hilo limekuwa la pili kutokea kijijini hapo la wanawake kuchomwa na kitu chenye ncha kali kinachodhaniwa kuwa ni kisu, huku wananchi wakiomba serikali kuchukua hatua za makusudi kukabiliana na hali hiyo. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.